Welcome, welcome kwa Dunia Ina Mambo TV. Dunia Ina Mambo TV inakuletea vitu moto, vitu hot cake. Like the video, share the video, support the channel called Dunia Ina Mambo TV, the world as issue. Hapa ndio msemo kweli, hapa ndio ukweli iko. Hapo ukweli utapata mpaka we mwenyewe utakasirika. Hapo ukweli utapata mpaka we mwenyewe hautafurahia. Nitakupea ukweli mpaka wewe mwenyewe utakasirika. Nitakupea ukweli mpaka wewe utatukana mimi. Nitakupea ukweli mpaka wewe utaepa. Nitakupea ukweli mpaka utakuwa unsubscribe the channel. Nitakupea ukweli mpaka utanipenda. Nitakupea ukweli mpaka unanisengenya. Ukweli number one. Nataka kukwambia. Na mimi siogopi kusema, na nasema kitu ambayo iko kwa roho yangu na akili yangu. Ukweli number one. Hizi picha unaona hapo ni picha ya mapolisi. Sawa, ha polisi wanatumiwa na wanasiasa vibaya. Siku hizi wanasiasa wameshatumia wananchi mpaka wamechoka nayo, wamerudi kwa security, wanatumia mapolisi vibaya vibaya sana. Hani polisi wamepewa order shoot to kill wale ambao wanamaandamana, ili upewe pesa, ili upandishwe cheo, ili upewe kitu fulani. Nyinyi polisi mmepewa order shoot to kill wale ambao wanafanya maandamano. Maandamano iko kwa katiba, shoot to kill haiko kwa katiba. Ni order ambayo umepewa na mkubwa yako ili ufanye. Wale ambao wanakupea order shoot to kill, sahii wako kwa secret meeting, Raila na Ruto wana discuss nini? Mambo zenyu, mambo ya wale wameuliwa. Wale ambao wanaua polisi ndio wanakulipia ushuru. Wale ambao wanaua polisi ndio watakuzika siku utakufa. Wale ambao wanaua polisi ndio utakuta kuoa kwao. Wale ambao wanaua polisi ndio wakuja kulala nao kufanya tuatua. O ndugu yako, dada yako, mtoto wako atakuja kuoa. Na wewe umepewa ruhusa, hende upige risasi, hende uue, kwa sababu juu ya maandamano, juu ya maandamano na maandamano kitu ambayo iko katiba. Hawa watu wa siasa wanawatumia vibaya polisi, wanakutumia kama toilet paper, wanakutumia kama maji ya choo ambao unaosha nao matako. Hawa watu wanakutumia kama choo. Kwa nini nasema wanakutumia vibaya polisi? Polisi, watu wa siasa wanawatumia vibaya. Sasa angalia, wewe ulipewa order ukaua, ulipewa bunduki na risasi ukaua, ukapewa gari ya Subaru unazunguka nao ukaua, ukavaa nguo plain ukaua, ukatengeneza kikosi ya kuua watu kusema serikali ni yenyu ukaua. Kama utasema si polisi ni magunzi, na kama magunzi si ni magunzi polisi. Haya, hata kama ni magunzi, nyinyi umetumiwa na watu wa siasa, umesalipa. Hata kama ni magunzi, si ni magunzi ambao unatoka ndani yenu. Haya, nyinyi polisi umefanya kazi ulipewa, unafanya, umeshalipwa 50,000, 100,000, 200,000, kwa sababu najua hakuna mtu amekula 1 million juu ya kutenda kitendo ya kuua watu hivyo. Na umeua wajaka, umemwaga damu yao, umewacha watoto wao mayatima, umewacha wengine kiwete. Mtu ambao hakuzaliwa kiwete, sasa hivi amekuwa kiwete na njia yoyote, ikiwa ni kiwete ya mguu, ya macho, ya akili. Nyinyi mmefanya hivyo juu ya Ruto, juu ya Raila. Wamepewa oda na serikali yako, wamepewa oda na mtu mkubwa kwa serikali. Je, sahii wanakutana kwa mkutano, wewe uone ulitumiwa vibaya? Sahii wamekaa secret wanaongea, uone ulitumia vibaya? Wale ambao walikuwa wanatumwa waende uue watu, wale ambao wanatumwa waende kukosana watu, sahii wamekaa secret wanaongea mahali ingine. Wewe uone ulitumia vibaya? Polisi unatumiwa vibaya sana na nyinyi.